Tunamshukuru Mwenyezi Mungu jioni hii njema kwa kutupa nafasi ili tukaje tukajadiliane tena leseni ama mafundisho. Na mtazamaji, tungependa kukuarifu kwamba tumeanza robo mpya mafundisho katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Kumbuka kwamba tumefululisha vipindi fulani fulani kabla ya hapa, kipindi ambacho ama mafunzo ambayo tulimaliza yalikuwa ya matayarisho, na matayarisho haswa ya kurudi kwake Kristo mara ya pili. Na tuliyasoma mambo mengi ya ajabu makubwa mazuri ya kutuongoza katika Ukristo wetu. Sasa hivi tumeanza robo mpya, kitabu cha Matendo ya Mitume. Kabla tuanze kipindi chetu, mtazamaji, ningependa ndugu yetu James Mugunda utufungulie kwa ombi.
Asante, tuombe. Baba na Mungu wetu, jina lako litukuzwe. Asante kwa nafasi nyingine umeturuhusu tena tuweze kukaa miguuni pako ili tuweze kujifunza kwako. Tunaomba msamaha wa dhambi kila mmoja wetu. Baba, tunaponyenyekea na kujifunza kwako, tuomba wewe mwenyewe uweze kuwa mwalimu wetu. Roho Mtakatifu atujaze na kila mmoja Baba tuweze kuelewa yale ambayo ungependa tuweze kuyajua na kuelewa. Baba, utuongoze mwanzo hadi mwisho. Tuomba katika jina tukufu la Kristo aliye Bwana wetu.
Amen. Mtazamaji, walimu tutakao kuwa nao katika kipindi hiki, kwanza ni Mwalimu James Mugunda ambaye ametuombea. Mwalimu, karibu kwenye kipindi.
Asante, karibu mtazamaji, na tuandamane moja kwa moja katika uchambuzi wa Biblia.
Amina. Na pia tuna Mwalimu Mpate Zero. Mwalimu, karibu kwenye kipindi.
Asante watazamaji, siku ya leo ni ya kipekee yake, tunaanza lesoni mpya na robo nyingine. Tunawakaribisha katika mafundisho ya majuma haya yote 13. Usikose, pata nafasi ya kujifundisha. Nami si jambo.
Amina. Asante. Mimi ni wako Peter Sitati. Mtazamaji, wengi tu wametuuliza kwa nini kipindi chetu cha uchambuzi wa Biblia hakipeperushi moja kwa moja. Kulikuwa na itilafu ya mitambo na itilafu hii kidogo imekawia, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunajua kwamba mambo haya yatapita na tutaweza kuanza kuwapeperushia vipindi. Unajua watu wanaangalia wanashindwa, walikuwa wanauliza maswali na wanajibiwa moja kwa moja. Sasa hata sisi pia tunaumwa na roho kwa sababu tunataka maswali yako yajibiwe. Lakini tunaomba kwamba mtazamaji utufanyie ombi kwa Mwenyezi Mungu ili kwa rehema zake mambo haya yatengenezeke. Lakini bado tuko Facebook, Twitter na kwingineko katika mitandao nyingine. Unaweza andika ujumbe mfupi, unaweza andika maswali na bado tutayachangamkia na kuyajibu. Mtazamaji, katika robo hii tutaongea juu ya kitabu cha Matendo ya Mitume. Na kitabu hiki cha Matendo ya Mitume kiliandikwa na Daktari Luka. Ukisoma katika Wakolosai 4:14, Wakolosai 4:14 inasema kwamba Luka alikuwa daktari. Sasa Paulo anamuita hivyo kwamba yeye ni muuguzi. Na pia unaangalia kwamba kitabu hiki kimeandikwa kwa miaka kama 30 hivi, ama kimechukua sehemu ya miaka kama 30. Mambo yaliyonukuliwa pale yamekuwa ni mambo yaliyofanyika katika muda wa karibu miaka 30, kuanzia mwaka wa AD 31, mwaka ambao Yesu alifufuka. Na tunaona kwamba kitabu hiki kilivyoandikwa na Luka ambaye alikuwa daktari, tunakuta kwamba mambo haya aliandika mengi yamewagusia mitume wa Mwenyezi Mungu ambao Yesu aliacha huku chini ili wakaifanya kazi yake. Na tunakuta kwamba lakini mambo mengi yaliandikwa pale yalikuwa kumuhusu Paulo. Na tunakuta Paulo alikuwa ni mtume kwa mataifa na Luka mwenyewe alikuwa mtu wa mataifa. Na pengine tu tukudokezee kidogo upate kuelewa pengine vile muundo wa kitabu hiki. Mwalimu, katika kitabu cha Luka 1:1. Luka 1:1. Tutasoma mpaka mstari wa pili pale.
Kitabu cha Luka 1:1.
Inasema hivi
Ndio.
1:1 yasema kwamba kwa kuwa watu wengi wametia mikono kutunga kwa taratibu habari za mambo yale yaliyotimizwa katikati yetu, kama walivyotuhadithia wale waliokuwa mashahidi wenye kuyaona na watumishi wa ile neno tokea mwanzo.
Ndio. Ndio.
Fungu la pili tumemaliza.
Endelea, endelea.
Fungu la 3 nasema, nimeona vyema mimi nami kwa kuwa nimejitafutia usahihi wa mambo hayo yote tangu mwanzo, kukuandikia kwa taratibu usahihi wa mambo hayo yote tangu mwanzo, kukuandikia kwa utaratibu Theofilo mtukufu, upate kujua hakika ya mambo yale yale uliyofundishwa.
Sasa unakuta kwamba mpaka amemtaja Theofilo, sio? Hebu soma Matendo ya Mitume 1:1.
Matendo ya Mitume 1:1 nayo inasisitiza na kusema hivi: kitabu kile cha kwanza nalikiandika.
Sasa kitabu cha kwanza ni cha Luka.
Tumeangalia ni Luka.
Ni Luka. Endelea mwalimu.
Theofilo katika habari ya mambo yote aliyoanza Yesu kufanya na kufundisha.
Sasa tunakuta kwamba anaposema pale amemtaja tena nani? Theofilo, ambaye alikuwa ni mtu wa mataifa.
Theofilo.
Lakini alikuwa mtu ambaye ameshamkubali Kristo.
Kabisa.
Mwalimu Mpate, pengine tu pia kwa mkutasari utuambie kitabu hiki cha Matendo ya Mitume, mambo ambayo mtazamaji anastahili kuyajua ili anapoanza kukisoma ana ufahamu.
Naam. Kwa uchache tu ni kusema kwa uhakika hatuoni kabisa kikitaja mwandishi wake, lakini wanatheolojia na wasomi wanakubaliana kwamba ni Luka kwa sababu ya namna ya vile alivyoandika, inaitwa style aliyoandika na wale watu waliowazungumzia.
Ndio. Kweli.
Ilikuwa kawaida ya Luka. Pia kitabu hiki kinaleta picha ya kwamba takribani mafundisho yake yanachukua karibu 23%. Wasomi wengine wanasema hivyo, wengine wanasema 27.
27.
Sasa kinaleta umuhimu wa kwamba ni lazima kichambuliwe.
Kweli.
Pia kitabu hiki kinatuonyesha mwanzo wa mwito wa wale walioitwa mara ya kwanza ili kwamba wafanye umishonari wa Yesu Kristo aliouacha.
Ndio.
Hivyo tunakisoma ili nasi tuone sisi tulioitwa nyakati za mwisho tutajifundisha nini katika kitabu hicho.
Amina. Walimu, tunakuta kwamba katika kitabu hiki kuna vitu vitatu ambavyo vinaonyeshwa. Mwanzo vinaonyesha ukuu wa Mungu, alafu kitabu hiki pia kinamuinua Kristo, alafu mwisho pia kinaonyesha kazi ya Roho Mtakatifu katika kulianzisha kanisa.
Naam.
Kweli.
Nafikiri mambo haya ndio katika robo hii tutayajadilia. Mwalimu Gunda, tunakuta kwamba Yesu kabla aende mbinguni katika ule mlima wa Mzeituni anaambia wanafunzi wake mambo fulani, lakini akishawaambia wanamuuliza sasa, unajua wanauliza kama hiyo ndio itakuwa wakati wa kurejesha ufalme.
Ufalme.
Sasa kuna urejesho wa Israeli. Pengine mwalimu tupe habari urejesho maana yake nini na ulikuwa unaangazia kitu gani?
Yeah. Unaona katika Matendo ya Mitume 1 fungu lake la 6 wanauliza, je, huu ndio wakati ambapo ufalme unarejeshewa kwa wana wa Israeli? Maana walikuwa wamesoma na kuelewa ya kwamba Kristo kweli angekuja na angekuja kama mfalme, lakini kile ambacho hawakuelewa ya kwamba kuja kwa Yesu ilikuwa iwe mara mbili.
Ndio.
Maana anapokuja mara ya kwanza, kulingana na Isaya 53, anaeleza jinsi ambavyo angekuja.
Ndio.
Naam.
Angekuja kwa njia ya unyenyekevu, njia ya upole, mwana kondoo, na atateswa ili abebe dhambi za ulimwengu,
Kabisa.
Ndio.
ili aweze kukomboa watu. So alikuja kama Masihi ambaye anakuja kwa ajili ya kukomboa ama kuokoa watu wake.
Naam.
Na tena kuna kuja kwake tena mara ya pili ambaye anakuja kama mfalme, ambaye ni Danieli, tunaposoma Danieli 2:44, Danieli 9, hata Danieli 7, ya kwamba kuja kwake kama mfalme.
Ndio. Ndio.
Na hapo ndipo watu wa Mungu watarithi ufalme. So wana wa Israeli wanapokuwa na Yesu walikuwa wameelewa ya kwamba anapokuja, hiyo kuja kwake mara ya kwanza ndio angekuja kama mfalme, na walikuwa chini ya utawala wa Kirumi. So walikuwa wanangojea, maana Yesu amekufa, walikuwa wanangojea kwamba hata anapoingia Yerusalemu ya kwamba huu ndio wakati watapokea ufalme.
Ndio.
Kabisa.
Wanaona hakuna ufalme tena, nakubali atakufa msalabani mpaka anazikwa, mpaka kufa matumaini, huyu ni mfalme yupi?
Mtu wa vipi huyu tena?
Lakini baada ya ufufuo wake matumaini yao ikafufuka tena. Ndio wanamuuliza Yesu, je, huu ndio wakati sasa? Lakini Yesu anawaambia, naomba usome fungu la 7 mtumishi.
Matendo ya Mitume 1 fungu la 7.
1:6.
1:6. Okay, na naambia hivi.
Ama 7, soma 7.
Nianze 7. Akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyoweka katika mamlaka yake mwenyewe. Niendelee.
Asante. Sio kazi yenu kujua majira wala wakati.
Naam.
Hapa Baba mwenyewe ameweka wakati, haona majira.
Ndio.
So anawaambia kwamba kazi hiyo Yesu hakuwajibu sawa sawa vile ambavyo lakini akatumia hekima yake.
Mm.
Anawajibu ila kwamba waweze kutumia akili pia kujua ya kwamba kwa nyakati na majira ni ya Baba Mungu.
Ni kweli.
Mwalimu Mpate, hebu kwa kuendelea tu katika mawazo ya wana wa Israeli, hebu tupe mkutasari huu ama tupe habari hiyo.
Naam. Naam.
Katika mawazo yao walifikiria nini? Ni mambo gani waliyofanya ambayo tunaona haya yanaonyesha kwamba wao walifikiria huyu ni mfalme?
Unajua kipindi kile Wanaisraeli walikuwa wanaishi kilikuwa kipindi kirefu cha wakiwa chini ya amri ya mfalme mwingine. Sasa walikuwa wanateseka kwamba wanatawalwa na mtu ambaye mwanzo ni kafiri
Mataifa.
mtu wa mataifa, asante. Pia wanatawalwa na mtu ambaye haendi na maadili yao,
Sure.
Ni kweli.
mtu wao mwenyewe hayuko. Sasa walikuwa ni kama ile tunaita kizungu second rate citizens. Sasa moyoni mwao kwa kusumbuka vile, mawazoni mwao ndio tunaona kwamba taswira kubwa waliokuwa nao, walikuwa wanatafuta mtu ambaye atawaweka huru kutoka na mateso yale, si mateso ya kiroho. Wao walikuwa wanaangalia mateso yao ya kila siku, ya kimla, ya serikali ya kisiasa iliyokuwa inaendeshwa na Warumi wakati huo.
Kweli. Warumi.
Sasa nafikiri hiyo ndio jambo kubwa, maanake hata tukimwona aliyemsaliti Yesu, Yuda, msomi mmoja anasema kwamba alifanya hivyo kwa sababu alikuwa anataka kumleta Yesu peupe.
Yuda.
Yesu alikuwa ni kana kwamba anafanya kazi kichini chini, si kama vile mwanasiasa. Sasa anazungumza kana kwamba si mwanasiasa, anazungumza anasema kama vile anavyozungumza katika Mathayo 5, waheri walio wapole. Sasa mwanasiasa mpole atapata kiti gani? Atakuja kuwa president kweli huyo?
Hawezi huyu.
Sasa Yuda yeye alimfunua, alifanya vile kumsaliti ili amfunue ndio adhihirishe ufalme wake ule ulikuwa unaotarajia.
Kwa sababu Yuda hakujua anaweza shikwa.
Kwa hivyo dhana hiyo alikuwa anajua akifanya hivi atajidhihirisha na nguvu. Manake nabii zimesema na wamesoma, atajidhihirisha na nguvu bila kuogopa, na anasema ufalme wake utakuwa wa milele. Sasa alikuwa anajua sasa ninampa nafasi, political platform, ajidhihirishe.
Ajitokeze.
Lakini havikuwa hivyo kwa sababu dhana yao ilikuwa tofauti na zile nabii zilikuwa zimezungumzia.
Mwalimu Mpate, hapo tu ambapo unasema Yohana alipokuwa ameshikwa korokoroni, akatuma watu akasema, hebu nenda mwalimu endelea.
Nenda ukamuulize
Huenda hata yeye hakuelewa.
Kweli.
nenda ukamuulize kama ni yeye yule aliyetumwa. Yesu akajibu akasema mambo ambayo sasa ndio yanaleta kuonyesha, kudhihirisha huduma yake, si huduma ya kisiasa, si huduma ya mambo haya mengine ya kifalme ya akamwambia sasa nenda ukamwambie walioteswa wanawekwa huru, wagonjwa wanapona, mambo kama hayo, miujiza inafanyika tofauti tofauti.
Ndio.
Na Yohana alipopata ujumbe akajua huyo ndio Yesu Kristo. Kwa hivyo Yohana mimi ikaongezeka.
Imani ikaongezeka.
Yohana anaweza kuwa pengine mawazo yangu alisumbuka kidogo, lakini alikuwa anajua kwamba huyu Masihi anayekuja kwanza umishonari wake ni wa kuteseka kwanza, si wa kuwa mfalme kwanza, ni wa kuteseka kwanza, kisha afe, alafu ndo awe mfalme.
Kweli. Kweli.
Asante.
Unajua mimi Yohana alipotumana nikisoma historia hiyo nashindwa. Wewe ndio umekuja kutengeneza mapito ya Masihi. Na bado unatumana kuuliza kama ndiye. Kweli tunaweza kaa na Yesu na tukose kumuelewa.
Ni kweli.
Tunaweza kaa na Yesu na tu hata makafiri. Inawezekana. Unajua hata wanafunzi hapo wamekaa na Yesu miaka 3.5 na amefufuka na bado wanamuuliza sasa hiyo ndio wakati utakuja na endelea mwalimu, naona unataka kusema kitu.
Asante mwalimu. Na unakumbuka Yohana, yeye ndiye anayeambia wanafunzi wake kesho alipoona Yesu ya kwamba tazama mwana kondoo wa Mungu anayechukua dhambi zote za ulimwengu.
Dhambi za ulimwengu.
Alijua ni yeye. Lakini wakati ambapo akiwa katika mateso, sasa alijua kwamba huyu ambaye ni mwana wa Mungu hangeruhusu niweze kukaa katika hii mateso, angeniokoa. Anauliza, je, ni yeye? Na hii hali wanadamu sisi, hii ni hali ya ubinadamu. Wakati mingi tunasema sisi ni wa Mungu.
Mungu ni mwokozi wetu. Lakini wacha shida ingie. Mtu unapogonjeka kweli kweli, nasema ai, huyu Mungu yuko kweli ambaye ameniacha hivi.
Aliacha babangu akafa.
Aliacha babangu akafa.
Niteseke hivi.
Niteseke hivi. Lakini nasi pia tunamuuliza na wakati aliacha mwana wake ateseke msalabani.
Mwalimu, nataka kuongezea hapo ni kwamba mara nyingi tunaamini kile tunachotaka kuamini kwa sababu ya hali tunayopitia.
Kweli?
Ni kweli.
Unaona? Wanaisraeli waliamini hivyo kwa sababu ya kile walikuwa wanapitia.
Yeah.
Okay, wanaweza tolewa makosa kwa kiasi fulani, lakini hata sisi mara nyingi tunakuwa hivi.
Ni kweli.
Kuna kile ambacho tunapaswa kukielewa kwamba huu ndio mpango. Maanake nabii zote mbili zimetolewa, hazigongani.
Kweli.
Zinaingiliana vizuri.
Isaya, Yeremia wote
Ni tu uweze kujua hii ni nabii ya wakati huu na hii ni nabii ya wakati huu. Mambo yanaingia bila shida.
Vizuri.
Lakini unapokosa kujua, unaiweka nabii nyingine mbele, nyingine nyuma ambayo sio haipaswi kuwa mbele, ndio unatatizika. Lakini sisi sasa hivi pia saa zingine tunaangalia mafungu katika Biblia yale ambayo yanashikamana tu na hali tulizo nazo.
Ndio. Tulio nazo.
Sasa tunapaswa kuhubiri mambo makuu, lakini mara nyingi hatuhubiri msamaha wa dhambi, mara nyingi hatuhubiri toba, mara nyingi katika miabara yetu hatuhubiri kwamba haki kwa imani, tunahubiri injili ya mapato.
Ndio.
Tunahubiri injili ya inaitwaje, injili ya kupata utajiri haraka na mambo ya miujiza miujiza, ambapo nao kuna injili nyingine ya kwamba tunapaswa kupata msamaha wa dhambi, hatuna hiyo. Sasa ni kwa sababu tunahepa sehemu fulani.
Unajua mwalimu, watu wanahubiri wakisema, hata tumeshasikia dhana nyingi kwamba Yesu atachukua watu wake kabla ya mateso. Ina maana kwamba hatustahili kuteseka tunapomjua Kristo. Lakini ukisoma Yohana 16:33 anasema mambo haya nimewaambia kwa sababu duniani kuna mateso.
Naam. Kabisa.
Kizungu anaita tribulation. Lakini mwisho anasema lakini nimeushinda ulimwengu.
Amen.
Sasa hapo ndio watu hawataki hata kusoma kufika kule. Sasa kama tunavyomuona Kristo mwanzo ameingia katika mateso kabla ufalme, tunastahili kujua hata sisi kama tunamfuata tutapita njia hiyo hiyo. Najua aliwaambia hawa jamaa, walimwambia kwamba ufalme wa mbinguni au ufalme ukisha uchukua mmoja awe huku mwingine huku. Akawaambia mwanzo mtakinywa kikombe ambacho nataka, wakamwambia unajua kutoelewa na
Kabisa.
Hawakuelewa.
Ilikuwa Mathayo 20:20. Ndipo akamwambia kikombe kweli mtakinywea,
Mtakinywea, hamtaepuka.
mtaepuka. Sasa Yesu hajatuambia kwamba mambo yatakuwa rahisi. Anasema shetani kama simba angurumaye katika Petro wa kwanza 5 mstari wa 8 wa 9 wa 10 11. Akimaliza 11 anasema lakini ufalme nitawapa. Sasa kumbe kuna muda wa mateso, alafu utakuja muda ambao sasa ndio wa kuwa na raha na furaha ya ajabu. Walimu, pia ningependa pengine kwa kumalizia tu sehemu hii tu, kuna ukiangalia Mwalimu Mgunda, wakati miaka 2300 ya Danieli 8:14 inapokuwa inaenda kuisha, hawa jamaa pia walipitia katika hali ambapo lazima walikuwa wageuze mawazo yao.
8:14.
Kabisa.
Na pia hawa wanafunzi wa Yesu pia walifika mahali ambapo dhana walikuwa nazo lazima pia zifanye nini?
Vigeuzo.
Zigeuzwe.
Okay.
Mwalimu.
Asante mwalimu. Unapoangalia kipindi ambacho sasa tunaitazama, kipindi ambacho miaka 2300 inaisha, ambacho inakuja mwaka wa 1844.
Ndio.
Unakumbuka ni kipindi ambacho sasa lazima mbinu ingebadilika, na ndio matengenezo ikaanza, the Reformation ikaanza, na pia mateso yakawa. Lakini baadaye tunaona kwamba hata njia ya kupeleka injili pia ikabadilika.
Ndio.
So ni ya kwamba Mungu wetu ni Mungu wa mpango. Kila ambacho tunajifunza katika kitabu cha Matendo ya Mitume, jinsi ambavyo imeandikwa ni Matendo ya Mitume, ni Matendo ya Mitume. Alafu Luka anasema kwamba anaandikia Theofilo.
Theofilo.
Unajua wadadisi wa Biblia wanasema Theo ni Mungu, Phileo ni upendo.
Mungu.
Upendo.
Ndio.
So imeandikiwa kwa wale ambao Mungu anawapenda, wale wapenzi wa Mungu. So ni kitabu ambacho mambo haya yameandikiwa watu ambao Mungu anawapenda.
Amina.
Na wale ambao Mungu anawapenda, maana kitabu imeandika matendo ya wale ambao Mungu aliwapenda, yale yote ambayo waliyapitia. Lakini mwalimu, kabla wafikie katika mateso, kuna maandalizi ambayo tutaingia kusoma na kabla tuingie kwa mateso lazima Mungu atuandae.
Kweli, kweli. Asante.
Katika wazo hilo mwalimu la kubadili mawazo, Unajua mara nyingi wazo linalokuja katika maisha yetu ni lile linalotupendeza.
Ndio. Kweli.
Lile ambalo halitupendezi haliingii kabisa.
Naisukuma nyuma kule.
Unalisukuma kule nyuma. Na mara nyingi tuna mtazamo wetu tumeushikilia pale kinachotupendeza, tunakosa kuamini. Nafikiri ukiangalia katika Luka 24 anapozungumza nao Yesu anawaambia enyi ambao hamwamini yote ya manabii.
Ndio.
Tunaamini kiasi fulani tu, lakini sasa Yesu anataka tubadili maisha kwamba tuamini maandiko haya kutoka mwanzo mpaka
Yote hadi mwisho.
Hadi mwisho.
mwisho.
Ndio.
Huo ndio ukweli. Ukweli ni ile kwamba kuna mfatilizo. Wazungu wanasema consistency. Uchukui neno moja hapa neno moja pale na uamini useme kwamba umeamini ukweli. Lazima uamini kila kitu.
Kweli.
Lazima tubadili mawazo.
Aha. Asante. Walimu, tunakuta kwamba pia katika mstari wa 8 wa hiyo Matendo ya Mitume 1 tunakuta Yesu anasema mambo fulani.
Ndio. Anasema hivi, lakini mtapokea nguvu akiisha kuwajilia juu yenu Roho Mtakatifu,
Naam.
Ndio.
nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
Wa nchi. Sasa tunakuta Yesu anasema mtapata nguvu. Sasa walimu, ina maana hawana? Na pili anasema kwamba nafikiri kitu ambacho ningependa kukiangazia ni hiyo nguvu, kwamba kuna huo mbaraka wa Roho. Sasa walimu, huu mbaraka wa Roho unapokuja ndio nguvu ile inapatikana, ama mambo gani mbaraka wa Roho unakuja kuleta?
Mwalimu, labda nichangie hapo. Kabla tujaendelea, umesema tuchanganue kuhusu nguvu.
Ndio.
Nguvu hizi, ile ilikuwa ni kama ahadi. Ndio nawapa kibarua na ambacho ni umishonari.
Ndio.
Lakini hamtafanya kivyenu. Kuna uwezo, nguvu inayozungumziwa ni uwezo. Uwezo fulani ambao nitawapa kwanza, ambao utawawezesha kufanya umishonari huu.
Kweli.
Kwa hivyo umishonari ambao tutazungumzia baadaye unaletwa kwanza na nguvu.
Ndio.
Na nguvu zile ni kwamba tuwe na nguvu ya kuupeleka, tuwe na nguvu ya ujasiri, na tuwe na nguvu ya kuweza kunena bila kuwa na tashwishi yoyote.
Ndio.
Sasa nguvu hizi zinazozungumziwa ni kama kipa uwezo wa kufanya ile kazi. Naam.
Mwalimu, nikiongezea.
Unajua ukiangalia katika 4 sasa mstari wa 12, 13 inasema wakanena kama watu wenye ushujaa na walijulikana kwamba hawakusoma.
Ushujaa.
Hawakusoma.
Mwalimu, endelea.
Mwalimu, nilikuwa naongeza hivi. Unajua Yesu anaambia kwamba na mtapokea nguvu huyo Roho atakapoajilia, huyo Roho Mtakatifu.
Naam.
Maana hapo nyuma Kristo amemwambia kwamba endeni mkafanye mataifa yote. So kazi wamepewa ni umishonari.
Kweli.
Lakini kazi hii lazima waelewe kwamba si yao. Kwa nini nguvu inakuja? Kwa hivyo kazi hii si yenu, kazi hii ni ya Mungu. Kwa hivyo nguvu ya kuifanya pia si yenu, ni ya Mungu. Kwa hivyo hii mnapofanya hii kazi, nyinyi mnatumika kama vyombo, kama chombo.
Ndio.
Maana nguvu itakayotumika kwa kuifanya ni nguvu nyingine, mwenye kazi hiyo, Roho Mtakatifu. Na imenipatia nguvu sana mtumishi, ya kwamba kazi hii ya Mungu tunapoifanya, kumbe si yetu, ni ya mwenyewe.
Wacha kung'ang'ana.
Wacha kung'ang'ana.
Naam, iko ya mwenyewe.
Wacha mwenyewe aifanye vile anavyotaka. Wewe kile ambacho ufanye ni kwamba kubali utumike na ujazwe na hiyo nguvu.
Naam.
Na hiyo nguvu inapokuja, unajua Yesu amesema nguvu. Unajua nguvu ni nguvu. Kwa hivyo ni kazi Yesu amewapatia wanafunzi wake, ni kazi ambayo lazima itendeke kwa nguvu.
Kweli.
Na hii nguvu inatoka juu.
Naam.
Na ndio anasema kwamba hii nguvu itakapokuja mtakuwa mashahidi. Unajua shahidi ni nani? Shahidi ni yule ambaye ameona. So wanafunzi hao wanatumwa waliona kwa macho. Kitabu cha Yohana, mtumishi naomba usome Yohana 1, Yohana barua I mean. Yohana barua kwanza 1 fungu la kwanza.
Okay.
Yohana wa kwanza, waraka wa kwanza Yohana.
Waraka wa kwanza wa Yohana.
Waraka wa kwanza wa Yohana. Waraka wa kwanza wa Yohana, samahani.
Waraka wa kwanza wa Yohana 1.
Inasemaje?
Umefika
1 ngapi?
Anza fungu la kwanza.
Lile lililokuwa tangu mwanzo, tulilolisikia, tuliloliona kwa macho yetu, tulilolitazama na mikono yetu ikalipapasa, kwa habari ya neno la uzima, na uzima huo uliodhihirika, nasi tumeuona, tena tukushuhudia na kuwahubiri ninyi ule uzima wa milele ulioko kwa Baba, ukadhihirika kwetu. 3.
Asante. Wacha pa, asante. Yohana ambaye ni mmoja wa wale ambao Yesu anawatuma. Sema kwa lile neno ambalo limekuwa tangu mwanzo, ambaye ni Kristo Yesu.
Ndio.
Naam.
So ushuhuda mnaoenda kutoa ni ushuhuda wa neno. Neno ambalo tulisikia habari yake.
Naam.
Walisikia kupitia kwa manabii.
Kweli?
Lakini neno hili lilipokuja wakamuona, hata wakamguza, wakaishi na yeye, wakaona hata jinsi ameteseka mpaka akafa na amefufuka. So wanatoa ushuhuda kwa yale mambo ambayo wameona. Na ndio Yesu anasema sasa mtakuwa mashahidi wangu, na waanze Yerusalemu.
Kweli?
Wanaanza tu pale pale ambapo Yesu alikataliwa, pale pale Yesu walimkataa, waanze tu hapo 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 nyumbani.
Aanze nyumbani. Mwalimu Mpathe, katika Yoeli 2:28-29, aya ambayo nafikiri imesomwa sana mimbarini, tunakuta kwamba kuna ahadi inatolewa.
Naam. Naam. Imesomwa sana.
Ni kweli.
Je, ahadi hii ni sawia na kitu ambacho tunajadiliana katika Matendo ya Mitume?
Naam. Ahadi ile inayotolewa ni kwamba wakati wa mwisho watoto wa vijana, wa kike, wa kiume, mababa, wakina baba, kina mama watapata nafasi, watapata nguvu wa Roho Mtakatifu, alafu watatabiri neno la Mungu kwa nguvu.
Kweli.
Ahadi hii inadhihirika wakati wa Pentecost, baada tu walipopewa ahadi hii ya Roho, walipotoka katika mlima wa Mizeituni, tunaona kwamba historia inatueleza kwamba walienda wakapanda katika ile chumba cha pili na wakafanya mambo fulani kama katika Yoeli.
Ndio.
Yoeli nasema kuna mambo lazima yafanyike ndio huyo Roho amwagwe.
Ndio.
Nao wakafanya hivyo hivyo, waliomba, waliweka kando dhambi, kuna jambo jingine walishirikiana wao kwa wao, alafu walipokuwa pale juu ndio nayo kile kipawa cha Roho Mtakatifu kafanya nini? Kikamwagwa.
Mwalimu, hapo nataka kidogo tutaingia hapo mahali ya matayarisho ya kupokea, sababu ni jambo tunajua hata pia Yoeli 2 haijadhihirishwa yote kwa sababu kuna mvua ya masika.
Kabisa,
Yeah.
ile inayozungumzwa katika Ezekieli 4:16 inakuja
Kweli. Sasa tunaona kwamba lakini kwa kizungu inaitwa partial fulfillment ya ile ambayo Yesu aliahidi katika Agano la Kale.
fulfillment. Naam.
Lakini walimu, tunakuta kwamba Yesu alipoenda mbinguni, unajua alipoenda mbinguni kwa kizungu anasema enthroned, anapewa ufalme,
Ufalme.
Matawazo.
anatawazwa, unajua mafuta yanamwagwa.
Naam.
Katika nafikiri iko katika Zaburi wa 133.
Kabisa.
Anatawazwa na mafuta alafu mafuta yanamwagika mpaka kwetu, na sisi wenye tumemkubali tunapata hiyo baraka.
Naam.
Sasa ndio tunasema kwamba kuna sehemu tatu. Kuna huyu tumemwona huyu Yesu katika unabii, the prophetic Messiah. Alafu tumeongea juu ya Yesu ambaye ni wa kufa na mateso. Alafu mwisho tutampata yule Yesu
Mfalme.
Mfalme.
ambaye ni mfalme. Sasa unajua huyu Yesu katika mambo haya yote hafanyi kwa sababu yake mwenyewe, anafanya kwa sababu yetu sisi.
Kabisa.
Sasa kumaanisha kwamba ujumbe ambao ametupea kwamba tuende katika dunia nzima, basi inafaa tu ufanye kwa bidii sana. Na inafaa kwamba kwa sababu ameshaweka mikakati, lazima tuondoke tuufanye. Mission yetu lazima itimizwe. Lakini kuna kitu amesema, anzeni Yerusalemu. Mbona anasema tuanze nyumbani, walimu?
Asante. Naona uliniangalia mimi kwanza, kwa hivyo acha nijibu.
Asante.
Anzeni Yerusalemu ni muhimu.
Endelea mwalimu. Ndio. Mwalimu, tunataka kwenda mapumziko dakika moja tu, alafu tutaendelea tukirudi.
Ina namna mbili, wazungu wanasema twofold. Anzeni Yerusalemu wewe mwenyewe, kwa sababu unapaswa ule ujumbe ukufae wewe kwanza kabla uweze kutoka.
Kweli.
Kwa namna hiyo hiyo ya mara ya pili, anzeni Yerusalemu. Anza na watu wa kwako, wale unaowafahamu kabla hujafanya nini, hujatoka. Wale unaohusiana nao vizuri kabla hujatoka.
Ndio.
Nataka kusema kwa kifupi.
Aha. Mtazamaji, nafikiri kwa sababu ya muda tungependa tuende mapumziko mwanzo, halafu ndio tukisharudi tuendelee na mahali ambapo tumesimamia. Walimu nafikiri wameshatoa mafunzo ya kutuonyesha mambo makubwa tu ambayo yananukuliwa hapo katika kitabu cha Matendo ya Mitume 1 Tumefika tu mstari wa 8, wa 9, 10 hapa, hatujaenda mahali. Lakini tukirudi kutoka mapumziko, kuna mambo ambayo tunataka kuyafunua tena yapate kueleweka, ili wewe kama mtu ambaye ameamua, amesalimisha maisha yake kwa Kristo, apate kujua kwamba maisha haya yana gharama yake. Na maisha haya ya utauwa ina maana kwamba sisi tukijisalimisha kwa Kristo, mambo haya ambayo tunayasema yatafanywa na Kristo mwenyewe. Kwa sababu imebidi sisi tujisalimishe tu. Na nafikiri ndio jambo ambalo limeshinda wengi, jambo ambalo limekuwa ni shida. Mwisho watu wamekuja na dhana zao na mafunzo ambayo ni potovu. Lakini naamini kwamba tukishamaliza siku ya leo utakuwa umeshaelewa mambo fulani makubwa mazuri ambayo yatakufanya uanze kufikiria tofauti na ugeuze mawazo yako yakaingiane na mipango ya Kristo. Mungu akubariki. Tunaenda mapumziko, usiende mbali. Mtazamaji wa runinga ya Hope Channel Kenya, mwangaza kwa jamii, tunakukaribisha tena katika awamu ya pili ya kipindi chetu cha uchambuzi wa Biblia. Tulivyokuwa tunaenda mapumziko, tulikuwa tumesoma Matendo ya Mitume 1 mstari wa 8, na bado tulikuwa tunaipiga msasa ili tupakapate kuelewa mambo ambayo yanafunuliwa pale. Walimu, tulipokuwa tunaenda mapumziko, tulikuwa tumesema kwamba kazi hii ya umishonari ingefaa tuanze nyumbani.
Naam. Naam.
Na mwalimu Mpata alikuwa amesema kwamba hata si nyumbani tu, ianze na wewe mwenyewe. Unajua ni unaweza funza nyumbani, lakini unajua kuna mtu alisema kwamba matendo yako yanaweza kuwa yana sauti kubwa kuliko maneno unayoyasema. Na unajua matendo yako yakiongea zaidi na matendo hayafanani na maneno, ni vigumu kuhubiri. Mwalimu Gunda, tunakuta kwamba pia kuna vile sisi tumeonyeshwa kuifanya hii kazi ama vile hii kazi inastahili kufanywa. Sasa unajua pia sisi pia tumefunzwa vile kazi hufanywa na huenda tunaifanya visivyo. Mwalimu, katika wewe ni mwalimu ambaye unafunza katika mikutano ya hadhara, hebu tupe habari juu ya kazi hii inastahili kufanywa vipi?
Asante. Kwa kweli mara nyingi tunasahau jinsi ambavyo wakati mwingine tunapaswa kufanya hii kazi. Na ndivyo Kristo anawaagiza wanafunzi wake ya kwamba anzeni Yerusalemu. Na ni habari kuhusu jina la Yesu ambalo watapata ondoleo la dhambi. Kumbuka huyu ndi Kristo ambaye amekufa kwa ajili ya dhambi za ulimwengu yote. So anaanza anzeni Yerusalemu, hapo hapo ambapo Kristo alikataliwa. Hata ingawa ujumbe hii ni wenu, anzeni hapo hapo. Na jambo la kwanza ambalo nimepata hapa ni kwamba ujumbe umepewa kanisa. Maana hilo lilikuwa ni kanisa.
Kweli.
Kanisa mara nyingi tunasahau kazi ambayo tunapaswa kufanya. Tunashughulika na mambo mengi mpaka tunasahau kazi ambayo ni muhimu. Si kwamba hiyo ingine si kazi ama si muhimu. Mara nyingi unakuta kwamba ndio tunajenga ambao ni sawa kabisa, tunajenga hekalu, tunafanya kazi mingine, tunaenda retreat. Lakini unakuta kwamba hata muda unakwenda mpaka tunakumbuka kwamba hatujafanya hata kazi ya injili hata moja. So inafaa sisi wenyewe tuweze kupokea hii injili Injili hii ikiingia ndani yetu na tuweze kumjua huyu Yesu, tutakuwa mashahidi wake kwanza hapo hapo.
kwanza. Kweli.
Hatutasahau kazi ya kuwa mashahidi. Ndio maana amesema kwamba kuna mwandishi mmoja anasema kwamba Yesu anahitaji mashahidi kuliko mawakili. Nafikiri mnaelewa kuhusu mawakili na nini. Anahitaji mashahidi. Nasema mtakuwa mashahidi wangu. Unajua shahidi unaweza kosa hata kuhubiri, haujui kuhubiri. Unaweza kosa hata hujui kufundisha.
Ndio.
Unaweza kosa haujui hata kuhubiri kwenye crusade ama mihadhara. Lakini kuwa shahidi ni kushuhudia tu Yesu, yale ambayo Kristo amekutendea. Lakini kila mmoja wetu kama tungekuwa tumeguzwa na Kristo Yesu, kila mmoja angekuwa shahidi la Yesu. Na hata hatungekuwa tunavurutana ndani ya kanisa, ati mwaka inaisha hatujafanya hatujahubiri.
Mkutano hatuja.
Kuanzia kwa viongozi hadi kwa chini mpaka watoto. Tumekuwa tunaimba tu Kristo Yesu. Unaanza tu mali unaishi.
Najua kuna sehemu fulani fulani ama makanisa fulani ambayo sitayataja kwa usalama wangu. Unaweza tuseme tunachangia kununua ploti, tunachanga milioni 4. Alafu ukija kwa hilo kanisa useme sasa tafadhali nisaidieni pesa tufanye mkutano wa hadhara, unachangiwa 29,000.
Hizo ni nyingi pia.
Ni nyingi. Sasa tunashindwa kama tungekuwa tumefikiria Ama tumekumbuka Yesu alisema enendeni ulimwenguni mote, nafikiri tungefikiria tofauti.
Mm-hmm.
Mwalimu.
Asante mwalimu, dhana hiyo umeileta ni nzuri kwa sababu ni dhana ya kutupatia changamoto.
Ndio.
Ni kweli.
Wana wa Israeli walikuwa na tabia ya kujua kwamba ni watu wa mataifa waje kwao.
Nilikuwa nataka kuingia hapo. Hata walipojenga hekalu, Suleimani alisema njooni muone.
Sasa njooni muone, wakatoka kutoka kote, kutoka Ethiopia. Mnakumbuka yule mfalme wa Sheba
Ni kweli.
Ndio.
akatoka kote huko akaja ili aone. Lakini sasa hii tunaongezewa sasa ni kando na Yerusalemu, manake Yerusalemu ni muhimu ya kutuelekeza kwanza. Unajua mwalimu, huwezi mwambia mtu nenda kwa Yesu, ni umwambie mtu njoo kwa Yesu, maana wewe umemwonja kwanza.
Njoo kwa Yesu.
Lakini mwambie endeni kwa Yesu ni kumaanisha hujamuonja. Kwa hivyo anza Yerusalemu ni wewe.
Umjui wewe. Ndio. Aha.
Alafu sasa ndio tunapaswa kutoka nje kuwaleta dhana ambayo sasa ndio tunapaswa kubadilisha mawazo yetu. Kujenga ni vizuri, kuwa na makambi makubwa makubwa mwalimu ni
Ndio.
Ni vizuri.
vizuri, ya kupendeza ni mazuri, hayo yote ni njooni muone.
Mhm.
Lakini tunapaswa kwenda nje tukawaambie kwamba twendeni, njoo twende kwa Yesu, njoo twende kwa Yesu.
Mhm.
Ndio kule tunakoambiwa sasa, nendeni Yuda, nendeni wapi?
Samaria hata
Samaria, mpaka
Mpaka mwisho wa nchi.
mwisho wa nchi.
mwisho wa nchi.
Wa nchi. Mm.
Sasa inatupa wazo la kwamba kuna umishonari wa kwenda.
Mm.
Manake pale tangazo analotoa katika Mathayo 28, enendeni,
Enendeni.
Mm.
hawaambii bakini mkifanya Bible study.
Waite.
Asante, asemi waiteni, nasema enende ukahusike kule.
Mm.
Na nakushukuru mwandishi mmoja aliandika kitabu kinaitwa Christian Service, anasema hii hali ya kuweza kuwaambia wengine si hali unaweza mtuma mwingine.
Mm. Mm. Mm.
Sote tumetumwa, una sehemu yako na mimi na sehemu yangu.
Mm.
Bwana Sitati, kuna mtu pale nje hata akahubiriwa na masumbuo, hata sikiza Injili.
Mm. Mm. Haki.
Mungu amempanga Sitati akamzungumzia.
Mm.
Kwa hivyo inabidi lazima Sitati afanye nini?
Aende.
Atoke. Lazima James afanye nini?
Mm.
Atoke.
Atoke.
Alete ile roho.
Unajua kuna mtu fulani niliwahi ongea naye na akaniambia mimi sijaiambiwa haya maneno.
Nisikize sasa.
Nikamuuliza, na si mimi naona wahubiri wengi wako hapa. Akaniambia hapana, vile ulivyonielezea ni tofauti sana. Sasa tofauti ilikuwa mimi nilimueleza kwa Kiluya.
So nasikia ulifika.
Sijui kama mnanielewa.
Nakupata.
Tuliongea Kiluya na nilimwongelesha mambo ya unabii, lakini niliyasema kwa Kiluya.
Kinyumbani kabisa.
Vile tunaongea alibatizwa kwa sababu ya mimi nilimfikia.
Amina.
Kumbe Yesu alikuwa anajua.
Anajua.
Anajua, unajua kila mtu ambaye alinena katika lugha katika pale Yerusalemu, lugha aliyonena ndiye aliyeenda.
Naam. Kabisa.
Kama ulinena Kiarabu ulienda kwa Waarabu.
Kwaheri huko.
Kama ulinena Kiitaliano huko ndio ulienda, na walikufa huko huko hata hawakurudi.
Kwaheri.
Sasa kumbe kazi hii kumbe inaweza kuwa rahisi pia, wewe mwenyewe ukienda kwenu ni rahisi kuhubiri. Lakini sasa unajua sisi hatujaiweka vizuri. Endelea mwalimu.
Samahani mwalimu.
Mm.
Hapo ndio kuna kiunganiko cha yule Roho Mtakatifu kumwagwa.
Kweli.
Kwa sababu angalia, umishonari wa Yesu ulikuwa tu eneo dogo.
Mm, mm, mm.
Lakini sasa umishonari wetu tuliopewa ni eneo kubwa.
Mm. Kubwa sana.
Sasa mwakilishi ni Roho Mtakatifu ambaye anaweza kuwa kila mahali.
Kila mahali.
Mm.
Yesu angekuwa tu mahali pamoja kwa sababu ya kitu kimemdumisha ni kule hali yake ya mwili.
Mm. Mm.
Ako na mwili wa kibinadamu.
Mm.
Lakini kwa sababu Roho Mtakatifu anaweza kumwagiwa watu wengi, wengi watafikiwa.
Ndio. Mm-hmm. Asante. Na walimu pia tunakuta kwamba huyu Yesu kinaposoma kuanzia mstari wa 9 mpaka wa 11, Yesu alipopaa juu, unajua hawa jamaa kwanza walimsikia, pili walimuona.
Naam.
Unajua hata nchi ilipotetemeka anapopaa wamesikia, wamehisi. Alafu malaika anawaambia huyu Yesu anaenda juu, vile alivyoenda ndivyo atakavyorudi.
Ndivyo. Naam.
Sasa lakini dhana ni nyingi tu za kuonyesha kwamba Yesu huenda atakuja na njia fulani, lakini Biblia inasema atakuja mpaka mawinguni, ambaye ni malaika na hata kanyaga hapa. Lakini unajua kuna Mungu hapa duniani, kuna Mungu fulani fulani, kuna wale watu ambao wako ndani ya watu na, yani dhana ni nyingi walimu.
Kweli.
Hebu tupe dhana sahihi Mwalimu Mgunda.
Asante.
Mm.
Wakati ambapo sasa Yesu anawaacha, Biblia inasema kwamba alinyakuliwa, alichukuliwa mawinguni, kumaanisha kwamba kuna nguvu iliyomchukua.
Mm. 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 Ndio.
Baba yake alimchukua, Baba ambaye alimfufua kutoka katika wafu.
Mm. Kwa mm.
Baba akachukuliwa katika wingu, na anapochukuliwa katika wingu, hawa wanafunzi wake ambao amewaacha na kazi ya kuwa wamishonari wake wa kumshuhudia, akahakikisha kwamba anapochukuliwa juu wanamuona akienda, ili waweze kutoa ushuhuda hata jinsi ambapo mmeona akienda.
Mm. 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 Kweli? Mm.
Na anapoenda malaika wawili tena wanatokezea pale na wanakuwa mashahidi.
Mm. Mm.
Maana katika kitabu cha Kumbukumbu 10 na ngapi? Kumbukumbu 19:15
Mm.
19:15.
Mm.
inasema kwamba kwa mashahidi wawili ama watatu.
Mm.
So mashahidi wawili wakatokea pale, malaika wa Mungu wasema, enyi wa Galilaya, mbona mnakaza macho yenu kuangalia juu?
Mm. Mm. Mm.
Huyu Kristo ambaye mmemwona akienda juu, vivyo hivyo ameenda juu, ndivyo atakapokuja tena.
Mm-hmm. Kweli?
So mashahidi wanafunzi wake wanakuwa na uhakikisho habari hii, wanaenda kushuhudia Kristo ambaye zaidi ya kufa ameenda mbinguni na hajaenda milele, atakuja tena.
Mm. Mm. Mm.
Na umeona akienda, na jinsi hivyo umemwona akienda, atakuja tena.
Mm.
Kwa hivyo kuja kwa Yesu mara ya pili, malaika wakahubiri, hata kuja kwa siri.
Tena ndio. Mm.
Wanafunzi alimuona akienda mpaka akachukuliwa mawinguni.
Ndio.
Na Ufunuo 1:7 inasema kwamba tazama yuaja na mawingu, na kila jicho litamwona, hata waliomchoma kwa mikuki.
Mm. Litamuona.
Na ndipo makabila zote za ulimwengu wataomboleza kwa ajili yake.
Mm. Mm.
Kwa hivyo kuja kwa Yesu mara ya pili itakuwa ni jambo ambalo litashuhudiwa na macho ya wote.
Mm. Mm. Kweli. Mm-hmm. Mm-hmm. Mwalimu Mpate, unajua Yesu alisema nenda kwa baba yangu kuwatayarishia makao.
Naam. Yohana 14.
Yohana 14. Kwa pamoja na yale ambayo ulikuwa unakusudia kuyasema.
Sawa mwalimu.
Mm.
Kwanza nataka kusema hivi, kwenda kwake kulikuwa dhahiri, haikuwa siri.
Ndio. Mm-mm. Mm.
Kwa hivyo kuja kwake hakutakuwa siri, itakuwa dhahiri.
Ndio.
Dhahiri.
Mm-hmm.
Hakuna atakayenyakuliwa.
Mm.
Kama unangoja kunyakuliwa
Kunyakuliwa kwa siri.
ni kwa siri.
Kwa siri.
Ehe, ni ndoto unaota.
Hiyo.
Mm.
Atakuja dhahiri. Lile neno la kwamba ati atakuja kama mwivi halizungumzii siri, linazungumzia ugafla.
Mm. Yesu inazungumzia siku. Ndio. Mm.
Haizungumzii siri, inazungumzia ugafla.
Mm.
Lazima ieleweke hiyo.
Mm.
Anaporudi atarudi kama mfalme.
Ndio.
Kwa hivyo mtu sasa anayerudi kama mfalme, hata ukisoma Wathesalonika wa kwanza 4, anazungumzia itakuwa ni kitu cha kelele, cha uzito wa kelele kitakachotingisa dunia nzima.
Mm. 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 Mm.
Kwa hivyo hakitakuwa kitu cha kuzibaziba.
Mm-hmm.
Kwa mfano mwalimu, mimi nilikuja na leo usiku nilisafiri na gari ya Nyamira nikaja mpaka hapa.
Ndio. Mm.
Yesu hatakuja na Nyamira.
Mm-mm.
Kwa sababu nani anayejua isipokuwa nimewaambia sasa hivi kwamba nilikuja na nini? Na Nyamira.
Umekuja kwa siri.
Nilikuja kwa siri. Lakini Yesu atakuja na wingu kwa sababu alichukuliwa na nini?
Mm.
Na wingu.
Mm.
Kitu chingine atakuja na mwili kwa sababu alienda na nini? Na mwili.
Na mwili kweli.
Hatakuja kama roho.
Mm-mm. Mm.
Kitu cha tatu ni kwamba alikuwa amesimama akiwapatia mibaraka wanafunzi wake.
Kweli.
Yesu tunayemtarajia atakuja kwenye mawingu kama amesimama.
Mm.
Jinsi alivyochukuliwa huyu ndivyo atakavyofanya nini?
Mm.
Atakaporudi.
Atakavyorudi.
Mwalimu, nilikuwa nataka kusema hilo.
Mm. Safi sana. Sasa walimu pia tunajua kwamba, ama ningesema hivi kwamba basi inamaanisha nikisikia kwamba kuna Yesu anayetembea kwa nchi, si Yesu kwa sababu
Mwalimu amesema Yesu mwenyewe.
Kuna majehova wengi, kuna mayesu wengi, hata wengine walizaliwa juzi juzi.
wengi sana. Mm.
Kuna mwingine alikuwa kuna Yesu alikuwa anatembea bila viatu kwa hii Kenya yote, alikuwa na rangi rangi ya kizungu kizungu hivi, alikuwa Kayole pia.
Mm. Kayole. Alikuwa Kayole. Mm.
Hao ni mayesu wale walioambiwa kwamba kutakuwa na mayesu wengi, lakini kunaye Yesu ambaye ni mmoja, ambaye anakuja si tu Masihi bali mfalme wa wafalme, na ufalme wake wakati atakao kuja atakuwa anakuja kuthibitisha ufalme.
Mm. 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 Mfalme wa wafalme. Mm-hmm. Mm. Mm.
Hawa mayesu tulio nao hao wana mipango yao, maanake hata hatujaona ufalme wao.
Mm. Mm.
Kama kwa nyumbani kwake na mke wake wana ufalme hatujui, lakini ufalme wao haswa hatutauona.
Mm. Mm.
Kwa hivyo tukumbuke kwamba kuna Yesu anakuja, kwa hivyo tunahitaji matayarisho.
Mm-hmm. Ndio.
Asante mwalimu.
Mm-hmm. Sasa najua Nimesema hivyo tu kwa sababu wakati mwingine unachoka kusikia mambo mengine karibu yanakufanya uwe na hasira.
Kubwa
Hapo mtu ameshiba madondo hapa alafu akuja kukwambia na Yesu unashinda.
na chapati.
Akuja kukwambia Yesu fulani unashinda. Sasa huyu sasa ana nini? Sijui watu husoma vipi mambo haya. Walimu, hawa wanafunzi walipokuwa wanajitayarisha kukutana na kupata Roho Mtakatifu, kuna mambo waliyafanya ambayo ilikuwa tofauti sasa na wale wanafunzi waliotembea na Yesu.
Naam.
Walimu, pengine Mwalimu Gunda utuambie tofauti ipi ilitokea, ama ni mambo gani waliyatenda ama kuyafanya, ama kwa kizungu tuseme experience gani ambayo walipata kabla Roho Mtakatifu ashuke.
Asante. Yesu akamwambia msitoke, kaeni hapa Yerusalemu mpaka atakapokuja huyo Roho.
Yerusalemu. Ndio.
Na ilichukua kipindi cha siku 10. Na Yesu alikaa siku 40, alafu ilikuwa ibidi ifike siku 50 ndipo ifike ile sherehe ya Pentekoste. So siku 10 zimebaki. Yesu ameambiwa kaeni hapa mpaka atakapokuja huyo Roho. Kwa kweli walikaa katika chumba cha juu.
Kweli.
Jambo la kwanza waliofanya ni kipindi ambacho wanangojea nguvu kutoka juu, Roho Mtakatifu.
Kweli.
Ilibidi waweze kutubu dhambi zao. Maana Roho ni Roho wa kweli, ni Mungu. Hawezi kukaa mahali ambapo kuna dhambi.
Kuna dhambi.
Na watu ambao watu kama kina Petro ambao walimkana Yesu mara tatu, ilibidi ni kipindi ambacho ilikuwa ni kipindi ambacho wanajirudia kutubu dhambi zao. Watu kina Yohana ambao Yesu anaita kama thunder, anaita what sons of thunder.
Of thunder.
Ilibidi wakati kama huu waweze kunyenyekea na kurudi chini. Ni kipindi ambacho waliomba sana. Waliomba kwa siku 10. Na mambo ambayo yalikuwa katikati yao, maana makosa madogo katikati yao, ilibidi kwamba wasameheane. Hayo makosa madogo madogo na tofauti tofauti katikati yao waweze kuondoka, ili Roho Mtakatifu anapokuja aweze kuwapata akiwa tayari, ili waweze kutumika. Na ndivyo ilivyo, tunangojea mvua ya masika, nguvu ambayo itakuwa ni zaidi kushinda ile ya siku ya Pentecost, ili tuweze kukamilisha kazi.
Ndio.
Inabidi kipindi hiki tuweze kuwa watu ambao tunatubu dhambi kila wakati, ili tuweze kusamehewa. Inabidi tuweze kuomba sana, maana watu ambao Yesu anasema kwamba wale ambao wanaoomba ndio Mungu anawapa Roho Mtakatifu. Tuweze kuomba, tuweze kuondoa tofauti tofauti katikati yetu kama washiriki ndani ya kanisa.
Kweli.
Usione mwenzako kama ni adui, unaona mwenzako kama ni kabila fulani. Hatuwezi kufanya kazi ya Mungu tukiangaliana hivyo. Na ilipotimia baada mbingu ilipoona kwamba wako tayari, Roho wa Mungu alikuja. Na naamini mtumishi ataingia katika Matendo ya Mitume 2. Roho, jinsi Roho wa Mungu alivyokuja sasa.
Bado hatujafika huko mwalimu.
Lakini akukuguzia tu.
Tujafika huko.
Bado hatujafika huko. Sawa mwalimu. Endelea mwalimu.
Nataka kuzungumzia tu pale fungu la 14. Yohana, Matendo 1 fungu la 14 anasema hao wote walikuwa wakidumu kwa moyo mmoja.
Ndio.
Kuna jambo la umoja ambalo ni muhimu katika kujiandaa kupokea Roho Mtakatifu.
Moja. Ni kweli.
Tunapaswa kuwa kitu kimoja. Kuna kitu tunapenda kukiita unity in diversity. Ni kitu muhimu katika maisha ya Mkristo.
Kweli?
Tofauti ndogo ndogo zilizopo tuziweke kando. Tuziweke kando ili kwamba tuweze kupokea Roho Mtakatifu. Kisha anasema lazima kuna kusali, maana walidumu katika kusali.
Kusali.
Na neno hili kudumu haimaanishi ile usubuhi, mchana, jioni unapoombea chakula.
Hakuna kula.
Unajua mtu anasema ninasali kwa sababu anaombea chakula usubuhi, mchana na jioni. Hatuzungumzii hii, unazungumzia kwamba unajiweka katika, maana haya ni mahusiano, unajiweka na Yesu Kristo, unajiweka katika mahusiano. Na jambo jingine pia nasema pamoja nao walidumu pamoja nao wanawake na Mariamu mama yake Yesu na ndugu zake. Kwa hivyo hapa ukumbuke huyu ni mamake Yesu. Ukumbuke hao ni ndugu zake Yesu. Wangekuwa walikuwa wameambiwa hawa hata ni watakatifu zaidi, maana katika nyumba yao ndio kumetokea kiongozi wetu. Lakini pia wao walihitaji Roho nini?
Mtakatifu.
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 Kweli?
Mwalimu, nazungumzia hili kwa sababu nilienda mahali pamoja kupeleka ujumbe. Na yule kiongozi wa lile kanisa niliyekutana naye akanambia, mimi sihitaji kusoma, sihitaji chochote kwa sababu nimepewa kipawa kushinda hiyo Roho Mtakatifu mnayemzungumzia.
Ndio sababu mimi ni kiongozi wa hii kanisa. Ni kiongozi mkubwa, ametajwa tajwa mahali kwengi na makanisa mengi huku. Yeye alikuwa hahitaji Roho Mtakatifu kulingana naye.
Mhm.
Anasema mimi sina haja ya Roho Mtakatifu, nimepewa kipawa cha nguvu. Ile point nataka kuleta ni hapa kwamba kama mamake Yesu, ndugu zake Yesu walihitaji Roho Mtakatifu ili wafanye kazi, wewe ni nani usipokee Roho Mtakatifu ufanye kazi ya Mungu?
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Unaposema uhitaji Roho Mtakatifu unamaanisha nini? Wengi kule huchukulia haya mambo juu juu, anasema si lazima ya Roho, naweza kuifanya hii kazi.
Mm. Mm.
Bila huyu Roho hakuna kitu unaweza fanya.
Mhm.
Lazima ya huyu Roho.
Unajua hawa jamaa unaoongea juu yao, ukisoma Mathayo 12, siku moja wameenda kumwangalia Yesu. Mtu akamwambia Yesu, ndugu zako na mama yako wanataka kukuona.
Kabisa.
Yesu akambadilishia, akamwambia ndugu zangu ni hawa ambao wananisikiza.
Hapo hapo. Hawa walio hapa.
Sasa unajua maana yake ni kwamba watu hawa pengine hawakumdhamini na hawakujua sehemu yake haswa katika maisha yao ni ipi.
Yake kubwa.
Lakini tunakuta hapa wamekuja pia wamempokea Roho Mtakatifu. Na ukiangalia maisha ya Yakobo, amekuja ni kama hata alichukua nafasi ya Petro kuliongoza kanisa.
Kabisa.
Kweli.
Sasa kumbe maisha yetu pia inaweza angaza taa kwa wengi, na wanapomkubali Kristo, unajua Kristo ndiye anawatengeneza, si sisi wenyewe.
Kabisa.
Na tunakuta kwamba kumbe pia hatuwezi sema ati fulani, fulani hapana, fulani hapana, Mgunda, Mgunda hapana, Mgunda hawezi pata huyo roho.
Hiyo itakuwa ni kosa kubwa.
Alafu kumbe Yesu ndiye anajua mambo haya. Sasa tunaona kwamba pia walimu, kwamba katika mambo haya tunakuta hawa jamaa hawakukaa tu pale bila kufanya chochote, ila hatuseme yani hawakukaa in idleness.
Naam.
Katika huku kusubiria huyu roho, lazima pia tujibidiishe katika kazi ya Mungu.
Kabisa.
Lazima tufanye hii kazi ili roho. Tunajua Yesu alisema mkinipenda mtazishika amri zangu, nami nitamwomba Mungu naye atawapa msaidizi.
Nitamwomba.
Sasa unajua imeanza na mkinipenda mtazishika amri. Sasa kumaanisha kama hatushiki basi, yani hatutii, basi huyo roho pia hatuwezi pewa. Unajua watu husema unajua nashangaa wewe unataka Roho Mtakatifu na Biblia imesema lazima utii, lakini hutaki kutii, lakini bado unataka Roho Mtakatifu.
Taka roho.
Unajua hesabu zingine haziingiani.
Ni pale ambapo tulianza mwanzo mwalimu, kwa kwamba unaamini mambo nusu, sehemu inayokufaa peke yake, ile sehemu nyingine haikuingii mawazoni, kwa sababu unaona hii si haifani na mimi, na unaweka kando. Lakini tunapaswa kuamini kweli yote, kwa sababu Yesu wanafunzi waliposumbuka, inasema kwamba aliwaanza kutoka manabii, kutoka Musa, akawaingiza kwa kweli yote, akawafunulia kweli yote, ndipo wakafungukiwa na macho. Tunaposoma kweli yote tutafungukiwa na macho na hatutaanza Mwalimu, umetaja hiyo, acha nitaje hiyo, nisema watu wengi wanachagua hivyo kwa sababu pia mimi nimekuwa nikijadiliana na mtu katika mtandao, anasema ya kwamba sheria iliwekwa nini kando. Kwa hata nang'ang'ana naye mpaka jana, sheria iliwekwa kando. Sasa nikamuuliza, unaposema sheria unazungumzia sheria ipi? Ipi? Ile unaosema usizini, ile unaosema usiibe, ile unaosema usitamani, ni sheria gani unazungumza?
Usiibe. Ama usikule bila kunawa mikono.
Sema ninaposema sheria nasema Sabato. Nikamwambia hiyo ni namba 4 peke yake. Sheria ni ziko 10. Na zote ndo zinaitwa sheria. Lakini unaona yeye anaposema sheria iliwekwa kando anaangalia tu
Moja.
Sheria moja.
Sabato, kale kamoja. Akisahau kwamba hizi zingine ziko pamoja, ni zote ni sheria. Na huwezi ita Sabato sheria alafu zingine useme si sheria. Hizi ni nini?
Aliyesema usiibe bado alisema usitamani.
Alisema usitamani, ndiye alisema ukumbuke Sabato yako. Wengi hutamani tu kufocus kwa kile kitu ambacho kinamshughulikia yeye kwa manufaa yake, badala ya kuangalia ukweli wote ili aweze kusaidika na kusaidia wengine.
Mwalimu Gunda, tunakuta kwamba wanafunzi hawa baada ya kifo cha rafiki yetu Judas, ama ule aliyekuwa ni treasurer, mweka hazina,
Naam. Practicals. Asante.
baada yake kufa huyu jamaa, tunakuta hawa wanafunzi wakaamua wamlete mtu mwingine na wakapata majina mawili, lakini unajua watu wanasema walipiga kura, lakini Biblia inasema casting lots.
Naam.
Na tukiangalia casting lots katika nini yake tunakuta kwamba ni kama ilikuwa inawekwa alafu tabiri inatokea. Alafu utabiri unatokea. Lakini pengine tu kwa sababu ya mtazamaji, ili tuweke katika lugha rahisi, watu hawa kabla wafikie hapa ambapo wanamchagua, ni mambo gani wanayafanya?
Naam.
Asante. Wacha nisome fungu hili. Basi Matendo 1:21-22.
Endelea.
Basi katika watu waliofuatana nasi wakati wote Bwana Yesu alipokuwa akiingia na kutoka kwetu, kwanza tangu ubatizo wa Yohana hata siku ile alipochukuliwa kwetu kwenda juu, inampasa mmoja wao awe shahidi wa kufufuka kwake pamoja nasi.
Ndio.
Wakaweka wawili, Yusufu aitwaye Barsaba, aliyekuwa na jina la pia ya Yusto, na Mathia. Kisha wakaomba wakasema, wewe Bwana ujuaye mioyo ya watu wote, tuonyeshe ni nani uliyemchagua katika hawa wawili ashike mahali katika kudumu ili utume huu aliyokosa Yuda.
Ndio. Ndio.
Yani, unaona jinsi ambavyo wanavyofanya, maana walijua hii nafasi, hata wao walichaguliwa tu, hawakujichagua, walichaguliwa na Kristo. So ya kwamba wakaomba Mungu, maana Mungu ndiye anayejua mioyo ya mwanadamu, na kwa sababu ya kuomba nini ikaangukia anaitwa nani?
Ndio.
Matthias, anaitwa nani?
Mathias.
Mathias. Kwa sababu Mungu ndiye anayechagua.
Ndio.
Jambo hili ni fundisho kwetu kwamba hata nasi pia wakati mara inapofika hata wakati wa uchaguzi, tunapochagua viongozi wa kanisa, inakuwa ni ya kwamba tutachaguana kikabila, tunachaguana kwa sababu huyu ako na mali, tunachaguana kwa sababu huyu sijui ako na nini, anajua kufanya nini.
Ndio.
Lakini kama tungefuata utaratibu huu, maana na Kristo mwenyewe alipokuwa anachagua wanafunzi wake aliomba, alikesha usiku yote akiomba, na hao pia wakaomba, maana Mungu ndiye anajua.
Ndio.
So ina kwamba tuweze kujifunza kwamba tunapotaka watu ambao watatumika katika kazi ya Mungu, tuweze kumwomba Mungu aweze kuwachagua, na Mungu atatufunulia.
Ndio.
Na anapotufunulia ni kwamba tutajua kwamba huyu ndiye, maana ni mtu ambaye amejawa na Roho.
Unajua mimi nilikuwa najiuliza sijui Mungu anakufunulia akisema lazima awe Mgiriama. Lazima awe
Kuyajua mapenzi ya Mungu. Mwalimu, kuna kitu ambacho kimetajwa hapa ambacho nataka kukitaja kwa haraka. Nasema iko katika fungu la 22.
Ndio.
Nasema inapasa mmoja wao awe shahidi wa kufufuka kwake pamoja nasi. Uzoefu alioupata kwa kuwa na wao, hivyo akaona ufufuo wa Yesu Kristo ilikuwa ni muhimu, ndo atakuwa shahidi kamili.
Kweli. Ndio.
Ili tuwe mashahidi kamili, kuna uzoefu ambao tunapaswa kuwa nao na Yesu Kristo.
Kweli.
Bila huo uzoefu hauko. Katika mipangilio ya uchaguzi hiyo, waliangalia mwanzo hiyo uzoefu wa ufufuo, kisha wakakaa chini wakasema tuombe, ndipo wakapiga nini?
Kura.
Wakamaliza mambo ya kupiga kura, na Mungu akawadhihirishia. Mara nyingi utasikia mtu akisema mapenzi ya Mungu nitayajuaje? Nafikiri unakumbuka yule mwalimu akituambia kwamba yule aliweka kiti akasema yule msichana atakayekaa hapa kwa hiki kiti, nakumbuka huyo pastor, atakayekaa kwenye hichi kiti ndiye nitaoa. Baada ya dakika za kuhesabu akarudia tena yale maombi, kukatokea msichana ambaye mguu wake ni mbovu, ni kilema, akaja akakaa kwa kile kiti. Yeye akasema, mwalimu, Mungu sikuwa serious. No.
Wewe nawe unakuwa Mungu unakuanga serious.
Mara nyingi uko serious, mimi sikuwa serious. Sasa unajua mara nyingi kuna maadili fulani tunapaswa kuyaweka. Mapenzi yako na mapenzi ya Mungu ni yapi? Maana una mapenzi yako na Mungu ana mapenzi yake.
Kweli.
Ili kwamba tuweze kujua mapenzi ya Mungu na tuende katika mapenzi ya Mungu, mapenzi tulio nao lazima tuyasulubishe kwa Mungu. Tuende sambamba na yeye. Kwa sababu katika Zaburi 25 ukisoma fungu la 12 mpaka 14 anasema ni nani atakayetembea katika njia ya Mungu? Anasema ni yule anayemcha Mungu na yule ambaye anaweka njia zake kwa Mungu.
Amina.
Huyo ndio atakayedhihirishiwa siri ya nani?
Ya Mungu.
Ya Mungu. Ukitaka kujua mapenzi ya Mungu, mche Mungu, Weka mapenzi yako. Ukisoma katika Warumi 12 inasema tujitoe kafara na nia zetu zisiwe hali nyingine, nia zetu ziwe kama nia za Mungu.
Mwalimu, muda wetu umekwisha.
Tutafaulu. Asante.
Samahani. Mtazamaji, nafikiri walimu wangepewa muda wangenena mpaka usiku kucha kwa sababu mambo haya ni matamu na ni mengi tu ambayo Mwenyezi Mungu amewafunulia ili wapate kuwanenea ninyi. Na tungependa kukuambia kwamba kama tulivyosema hapo mwanzo kwamba hitilafu ya mitambo ikisha kutatuliwa hivi basi tutaanza kuvipeperusha vipindi vyetu moja kwa moja kwako. Sasa najua watu wengi wameulizia, lakini tunajua mambo haya yatakuja sahihishwa, usiwe na wasiwasi. Lakini ukiwa na swali unaweza enda kwa Peter Pastor Sitati inbox, alafu weka swali lako. Kama si hapo, nenda kwa Mpate Zero, weka swali lako kwa inbox. Kama si hapo, nenda kwa James Mugunda, weka swali lako kwa inbox yake, alafu maswali hayo tutayajibu. Ukikosa hapo, nenda kwa Hope Channel Kenya, alafu andika pale swali lako kwa uchambuzi wa Biblia, alafu tutalijibu swali lako. Lakini walimu, kabla tuende zetu, Mwalimu Mpate, tafadhali tufungie kwa ombi.
Uishie milele Yesu, tunakushukuru kwa kipindi hiki ambacho umeona kwamba tuweze kuangazia mengi kuhusu ushuhuda ambao tunapaswa kutoa na sisi mashahidi jinsi ambavyo tunapaswa kuwa tabia zetu. Neema yako ituangazie zaidi kweli yote, ili kwamba tuweze kuwa mashahidi wenye uzoefu na wewe, na zaidi twende katika sehemu zote, tusibaki makanisani mwetu, tutoke twende tukawaambie wengi kuhusu ujilio wako, ili watu wajiandae kuja kwako. Uwe nasi, utuongoze, utuandae kwa kipindi cha juma lijalo, na umwezeshe pia mtazamaji kuwa nasi juma lijalo tutakapoangalia zaidi kuhusu Pentekoste. Nguvu zako ziwe pamoja nasi na Hope Channel ni katika Yesu tunaomba na kuamini.
Amen. Asante mwalimu, asante walimu. Mtazamaji, nafikiri tumefika mwisho wa kipindi chetu, na tunaomba kwamba Mwenyezi Mungu akubarikie, aendelee kufunulia mambo haya ili tutakapokuwa tunanena hata wewe ukayaelewe na pia ukaendeje kufanya kazi aliyokutuma. Mungu akubariki na usiende mbali, bado kuna vipindi kadhaa ambavyo bado vitapeperushwa kwenu kutoka runinga yetu ya Hope Channel Kenya.